السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. يقول الله تعالى: إن للمتقين مفازا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني بجاه خير الأنام. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu wapendwa Waislamu, Jumaa iliyopita tulizungumza utukufu na namna Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyomtukuza mwanadamu kati ya viumbe wengine. Tukayazungumza ambayo kwamba tulikundukiwa kuyazungumza, na tukakumbushana kwa kiasi ambacho Mola Subhanahu wa Ta'ala alituafikia na kutuwezesha. Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa majina yake 99 na kwa sifa zake alizokuwa nazo, miongoni mwazo ni Al-Khaliq. Mwenyezi Mungu ni muumbaji. Yeye ndiyo mwenye kutuumba sisi na vilivyomo ndani ya mbingu saba na ardhi saba. Khaliqu kulli shay, ni muumbaji wa kila kitu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuumba akaviweka viumbe tofauti. Kuna viumbe ambavyo kwamba vinatembea kwa miguu. Sisi ni miongoni mwao wanadamu, twatembea kwa miguu miwili. Kuna viumbe ambao kwamba wanatembea kwa miguu minne, kina ng'ombe, kina mbuzi, kina paka na vinginevyo. Kuna viumbe ambao kwamba wanatembea kwa matumbo yao, kina nyoka wanatambaa. Kuna mabuu pia nayo hayana miguu, hutambaa kwa matumbo yao. Basi katika maumbaji Mola Subhanahu wa Ta'ala hakuviweka viumbe vyote katika sampuli moja, bali aliviweka viumbe katika hali tofauti. Tuliyazungumza haya katika tofauti ya mwanadamu kuumbwa kwake na tofauti ya viumbe vingine kuumbwa kwao, namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomboresha na kumtukuza mwanadamu na akampa sifa ambazo kwamba viumbe wengine hawana sifa kama hizo. Huu utofauti ambao kwamba upo kati ya viumbe, wale wakajaliwa wako hivi na wengine wako namna nyingine. Kuna viumbe wako ndani ya maji, maisha yao ni majini. Ukimtoa kwenye maji utampa tabu, kwa sababu hawezi kuishi katika mazingira mengine zaidi ya mazingira ya ndani ya maji. Na kuna viumbe ambao kwamba wanaishi nchi kavu, ukimtia kwenye maji umemtaabisha, kwa sababu ashazoea kupata mazingira ya nchi kavu. Hii ni tofauti ya viumbe namna Mola Subhanahu wa Ta'ala anavyoumba.
Nikiyazungumza haya ndugu zangu, nitambue ya kwamba anapotuweka Mwenyezi Mungu tofauti hini ni kuonesha kwamba hizi tofauti ambazo kwamba zipo kati ya viumbe, ndani yake kuna ubora ambao kwamba viumbe hawa wanao, wengine hawana ubora kama huo. Kuna kitu ambacho kwamba atakiweza kiumbe huyu na kitu kile kile hatokiweza kiumbe mwingine. Ulaji, kulala kwao, kujamiiana kwao, kuishi kwao, viumbe hawa wakawa tofauti na viumbe wengine. Leo ndugu zangu Waislamu, kwa tofauti namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoviumba, pia Mola Subhanahu wa Ta'ala ameviboresha viumbe hivi na vingine. Au mara nyingine viumbe vile vile vya sampuli moja Mola Subhanahu wa Ta'ala akaviweka tofauti. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani alipoyazungumza majabali akasema, alam tara anna Allaha anzala minas samai ma'an fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha, hivi huoni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha kutoka mbinguni maji, kwa maji hayo akatoa matunda ambayo kwamba yana tofauti rangi zake. Kisha akasema wa minal jibali, na katika kutokana na majabali judadun, kuna majabali ambayo kwamba yana mistari, yana laini laini, mawe, lakini uumbaji wao uko tofauti na mawe mengine. Bidhun, kuna mawe mengine ni meupe. Wa humurun, na kuna mawe mengine ni mekundu. Mukhtalifun alwanuha, yatafautiana majabali katika rangi zake. Wa gharabibu sud, na kuna majabali mengine rangi yake ni nyeusi sana. Mpaka majabali Mola Subhanahu wa Ta'ala akayaweka tofauti, hakuyafanya kwamba yote yako sampuli moja. Ni jiwe lakini utaona jiwe hili ni jeusi, ni jiwe lakini utaona jiwe hili ni jeupe, ni jiwe lakini utaona jiwe hili labda ni jekundu kama kipande cha nyama, kumbe ni jiwe. Namna Mola Subhanahu wa Ta'ala anavyoeka tofauti katika uumbaji wake. Mola Subhanahu wa Ta'ala alipokuja kuzungumza kuhusu matunda na mazao yaliyomo ardhini, akasema wa fil ardi qit'un mutajawirat wa jannatun min a'nabin wa zar'un wa nakhilun sinwanun wa ghayru sinwan yusqa bima'in wahid. Mola Subhanahu wa Ta'ala amezungumza mashamba, akazungumza matunda tofauti, zabibu, tende na makulima mengine ambayo kwamba watu wanayalima ardhini. Kisha akasema yusqa bima'in wahid, hiyo mitunda yote ambayo kwamba imetajwa, mitende, mizabibu na mingi mengineyo, yanyweshelezwa kwa maji sampuli moja. Wanufadhilu ba'daha ala ba'dhin fil ukul, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kuyafanya matunda yapata maji sampuli moja, ameyaweka tofauti, akayaboresha katika ladha. Ukaona embe ladha yake si kama chungwa, ukaona chungwa ladha yake si kama ndizi, ukaona ndizi ladha yake si kama avocado, na vile vile avocado si kama pera. Kila tunda limenyweshelezwa na maji mamoja ya mvua, lakini tofauti ya utamu ukapatikaniwa kwa kutofautiana matunda yalivyo. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yaqilun, katika hilo la kutofautiana matunda ladha yake kwa kunyoshelezwa na maji sampuli moja ni miujiza na ni aya kwa watu wenye vilima vya akili na wenye kutambua mambo. Nataka niifikishe message ya kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kuumba viumbe hakuviweka sampuli moja, hakuviweka katika hali moja. Mawe yana sampuli sampuli, miti iko tofauti tofauti, matunda kadhalika na vitu vingine namna hiyo hiyo. Basi hata wanadamu pia, pamoja na kwamba sote tumeumbwa na udongo, sote tumeumbwa kupitia tendo la ndoa ndo tukapatikanwa, isipokuwa Saidina Adam na Nana Hawa na Saidina Isa alayhi salam, tumepatikaniwa kwa sampuli moja, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala ametutofautisha sisi, ikawa mimi sifanani na mwingine kitabia, kimiondoko, kidesturi, kimaisha, kifikra, Kila mmoja akawa ana maono yake, ana fikra zake na desturi zake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema katika hadithi, anzilu nasa manazilahum, waekeni watu kwa daraja zao. Hapa ndipo ambapo kwamba ndugu zangu Waislamu, nataka tujielimishe na tujifunze na tujikumbushe kwa mazungumzo ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam aliposema kwamba waekeni watu kwa daraja zao, kwa sababu yakiwa mawe hayako sawa sawa mamoja, yako tofauti. Unapoliona jiwe hili ukasema lina thamani na jiwe lingine likawa halina thamani. Unapoviona vyuma ukasema chuma hichi kina thamani na chuma kingine hakina thamani. Unapoliona tunda ukasema tunda hili ni bora kuliko hili. Basi hata wanadamu pia wako tofauti. Kama namna kunapatikaniwa dhahabu kwa dhiki na kwa shida, watu wakenda wakachimba migodi huko na wengine wakafa kwenda kutoa mawe ya dhahabu, basi kuna wanadamu pia nao hawapatikaniwi rahisi kama namna ambavyo kwamba dhahabu haipatikaniwi rahisi. Na kuna vyuma ambavyo kwamba vipatikaniwa utazunguka utaviokota maskrepu barabarani. Vile vile pia kuna wanadamu ukiwataka hata bila kuwaalika watakuja katika jambo lako, kwa sababu tuko tofauti katika hali ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuweka sisi. Basi kwa tofauti ambayo kwamba tupo, Mtume asema anzilu nasa manazilahum, waekeni watu kwa daraja zao. Na ukimwona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata mitumi wote ni mitume 125,000 wakatajwa 25 kwenye Qur'ani, lakini daraja ambazo kwamba mitume alayhi salatu wassalam wameekwa si kwa daraja moja. Kuna mitume ambao kwamba waliitwa ni ulul azm, kuna mitume ambao kwamba walipewa kitabu, na kuna mitume ambao kwamba walipewa magombo, na kuna mitume ambao kwamba walipewa sheria tu wakaenda wakaongoza jamaa zao. Kuna mitume ambao kwamba walitumwa kwa familia, kuna mitume ambao kwamba walitumwa kwa mtaa, kuna mitume ambao kwamba walitumwa kwa kabila, na kuna mtume ambaye kwamba ametumwa kwa jamaa wote na kwa ulimwengu mzima, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tofauti ya mitume pia nao Mwenyezi Mungu pia akaiweka kwenye Qur'ani, akasema tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, hao ni mitume tumewaboresha baadhi yao kwa wengine. Minhum man kallama Allah, kuna miongoni mwao katika mitume walizungumzishwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa rafa'a ba'dahum darajat, Mwenyezi Mungu kuna wengine aliwanyanyua daraja zao. Hawa mitume nao pia ni mitume wote, la nufarriqu baina ahadin min rusuli, hatutofautishi sisi, hatupambanui kati ya mitume wa Mola, lakini Mwenyezi Mungu kila mtume amempa daraja kuliko mtume mwingine, na huyu akamboresha kumliko mwingine. Basi ndugu zangu, Qur'ani yenyewe pia ilipozungumza iliwaeka watu kwa daraja, imewaweka mitume kwa daraja, viumbe wengine ikaviweka kwa daraja. Bali tukija katika sulbul maudhu'i kwamba tuwaeke watu kwa daraja, masahaba Qur'ani pia ikawaeka kwa daraja zao walizokuwa nazo. Qur'ani yasema wama lakum alla tunfiqu fi sabilillah, munani nyinyi hamutoi katika njia ya Mola? Munani? Mbona huwa kuna uzito wakati mtu akiambiwa kuna kutoa, kila mmoja afikiria mimi nikitoa nitapungukiwa na nitaharibikiwa. Kunani? Wama lakum, muna nini nyinyi? Alla tunfiqu fi sabilillah, hamutoi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walillahi mirathu samawati wal ard, vilivyomo katika ardhi na mbinguni vyote mva Mola Subhanahu wa Ta'ala, si vyako. Mwenyezi Mungu amekupa ili wafikishie wengine. Waswahili wasema riziki za waja ziko katika mikono ya waja. Wewe ambaye kwamba una kampuni ukaweka watu 2000 kwenye kampuni yako, ni kwamba riziki za hawa watu 2000 Mwenyezi Mungu atazipitisha kwenye mkono wako. Uko na familia watoto wanne, watoto watano, ni kwamba riziki zao zitapitia mikononi mwako wewe baba. Wama lakum alla tunfiqu fi sabilillah walillahi mirathu samawati wal ard la yastawi minkum, Mwenyezi Mungu asema hawalingani nyinyi, hamlingani kati yenu nyinyi, hakuna kuwa sawasawa.
Kuna kila mmoja ana ubora wake. La minkum, halingani miongoni mwenu, man anfaqa min qabli alfathi wa qatal, aliyetoa kabla ya fathu Makka na akapigana, hatolingana huyo na ule ambaye kwamba ulaika a'dhamu daraja. Mwenyezi Mungu asema hao waliotoa kabla ya fathu Makka na wakapigana kabla ya fathu Makka, hao wana daraja kubwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, min alladhina anfaqu min ba'di wa qatalu, kuliko wale ambao kwamba walitoa baada ya fathu Makka na wakapigana pia nao. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wa kullan wa'ada Allahu alhusna, na kila mmoja kati ya hao waliotoa kabla ya fathi na waliotoa baada ya fathi, wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi mazuri na mema. Wallahu bima ta'maluna khabir, na Mwenyezi Mungu kwa yale mnayoyafanya ni mtambuzi na ni mjuzi. Angalia, Mwenyezi Mungu hakuwaweka sawa masahaba waliokuwa kabla ya fathi na masahaba waliokuwa baada ya fathu Makkah. Anzilu nasa manazilahum, waekeni watu kwa daraja zao. Kila mmoja ana daraja yake katika jamii. Fundi wa welding atakuwa na daraja yake kama fundi wa welding. Tukija mbele yake lazima tumpigie salute, sababu hatujui kile anachokifanya yeye. Atapima na ataliingiza dirisha mahali hakutozidi hata shubiri au inchi moja, kwa sababu ni kazi yake ile. Ukija kwa fundi mwenye kujenga, ajua namna gani hapa nitaitoa nyumba kwenye msingi mpaka niipandishe juu na niweke silabu, na nyumba ile haitodidimia wala haitolemea. Ni kazi yake, lazima tumheshimu. Anzilu nasa manazilahum, waekeni watu kwa daraja zao. Mwenyezi Mungu asema wayuti kulla dhi fadlin fadlah, Mwenyezi Mungu kila mwenye ubora humpa ubora wake. Hii ni Qur'ani, tuambia kwamba kila mbora Mola Subhanahu wa Ta'ala humpa ubora wake. Ukiingia katika hadithi, namna maisha walioishi masahaba na kuifanyia kazi neno la Mtume, anzilu nasa manazilahum, waekeni watu kwa daraja zao, utaona watu wamegawanywa katika hali za maisha yao, hali za kuishi kwao, hali za kutangamana kwao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuweka sawa, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pia watu hawa hawakuweka sawa. Hadithi ambayo kwamba tuisoma ikipokewa na Aisha, amarana, asema na Aisha kwamba ametuamrisha sisi Mtume an nunzila nasa manazilahum, tuwaeke watu kwa daraja zao, wa fawqa kulli dhi ilmin alim, na juu ya kila mwenye ujuzi kuna mjuzi zaidi yake. Mpaka sifa ya ujuzi itarudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na juu yake hakuna mjuzi zaidi yake. Mtume katika hadithi yasema, man lam yarham laysa minna man lam yarham saghirana, au man lam yarham saghirana, yule ambaye kwamba hatomsikitikia mdogo wetu, wa ya'rifu haqqa kabirina, na akaijua haki ya mkubwa wetu, falaisa minna, si katika sisi. Manake si katika Uislamu wala si katika Muislamu mtu ambaye kwamba hatomsikitikia mdogo na hatojua haki ya mkubwa. Mdogo ana haki yake, ndio ile anzilu nasa manazilahum, umweke mtu kwa daraja. Mtoto utamweka kwa hali ya utoto na mtu mzima utamweka kwenye hali ya utu uzima. Ujue hawa watu wawili, huyu ni mdogo, huyu ni mkubwa, lazima kila mmoja ni mpe daraja yake katika umri aliyokuwa nao. Haya ni mafunzo ya Uislamu namna unavyotaka tuwe sisi. Si katika sisi yule ambaye kwamba hatomsikitikia mdogo wala hatojua haki ya mkubwa kati yao. Suila al-Hasan ibn Ali, al-Imamu al-Hasan ibn Ali aliulizwa siku moja ani nasi, kuhusiana na watu hawa watu walivyo, hebu tueleze. Faqala, huyu bwana akasema, annasu thalatha, watu ni sampuli tatu. Watu katika hii dunia ndugu zangu ni watu sampuli tatu. Utakapoishi ni mtaa wowote, Kiembeni, Nairobi, Nakuru, Mombasa, hapa ni Kilifi, basi unapoishi ujue waishi na watu ambao kwamba jamii hiyo itakusanya watu sampuli tatu. Al-Hasan asema rajulun, kuna mtu Wa nisfu rajulin, na kuna nusu mtu. Wala rajul, na kuna pengine hapana mtu. Yani katika watu unapoishi, hata hapa tulipo, kuna rajulun, kuna mtu kamili, kuna nisfu rajulin, kuna nusu mtu hapa hapa tulipo, kisha kuna la rajul, kuna mtu mwingine hapana kitu, ni mtu yupo lakini hapana kitu. Kisha akaanza kueleza Alimamu Al-Hasan ya kwamba fa amma rajulu, ama mtu ambaye kwamba ataambiwa huyu ni mtu kamili, fadhur ra'yi wal mushawara, ni mtu ambaye kwamba ana rai, ana mawazo na ajua kushauri. Yani yeye anapoambiwa jambo ajua kutoa rai na fikra, kisha yeye mwenyewe pia ajua kuomba ushauri kwa wengine kwamba wamshauri mambo yake, kama namna Qur'ani ilivyomwambia Mtume, washawirhum fil amr, shauriana nao hawa masahaba katika mambo. Ni mtume ateremshiwa wahi, ni mtume wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, anachokizungumza chochote si katika utashi wa nafsi yake, ni wahi ameteremshiwa. Lakini pamoja na yote aambiwa kwamba uweze kuwashauri wenzako. Basi rajulun, mtu ambaye kwamba ni mtu kamili, ni mtu ambaye kwamba dhurrai wal mashura, mtu ambaye kwamba ana rai na ajua kushauri. Ukimwambia jambo atakupa rai, atakupa fikra, atakupa mawazo, na yeye pia yakimfika mambo atakutafuta kwamba mimi nina hili na hili, hebu nishauri ndugu yangu. Huyu tuambiwa huwa ni mtu kamili huyu, yuheshimu mawazo ya watu na yuyatumia yakiwa na manufaa kwake, bali hata yeye pia anapokuja kushauriwa atatoa rai sawa na wazo lenye kuwa na manufaa katika aliloshauriwa. Huyu ni mtu. Kisha akasema wa amma rajulu alladhi huwa nisfu rajulin, akasema mtu ambaye kwamba yeye huwa ni nusu mtu, falladhi lahu rai, ni mtu ambaye kwamba ana rai, wala yushawir, lakini hashauri. Yani ukifika na wazo lako atakupa fikra, atakupa mawazo, lakini yeye anapopatikana jambo hajui kutafuta ushauri mahali akautumia, hufanya kwa kichwa chake. Kwa hiyo kiupande yuwafaulu na kiupande yuwafeli, sababu anaposhauriwa mambo na wengine yuwapeana rai, lakini yeye yake hajui kushauri wenzake. Huyu tuambiwa ni nusu mtu. Kisha tukaambiwa wa amma alladhi laysa birajul, na yule ambaye kwamba hapana kitu yeye huwa falladhi laysa lahu ra'yun wala yushawir, ni mtu ambaye kwamba kwanza ukienda kumshauri hana fikra na yeye mwenyewe yake hajui kushauria watu. Huyu ni mtu tuambiwa la shay, hapana kitu hapo. Yeye akija akiombwa rai, bwana kuna jambo fulani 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 fulani, hebu tuambie una wazo gani? Ah, mimi sina wazo, sina fikra, hajui lolote. Na yeye mwenyewe pia akimfika mambo hajui kwenda kusema jamani, ninashikwa na hili na hili na hili, hebu nipeni mawazo nifanyeje. Huyu tuambiwa ni mtu ambaye kwamba hamna kitu hapo, hafai katika jamii, huyu ni mzigo. Mnapokuwa kwenye kikao, kwenye familia, ni mkutano wa kishule, wa kimadrasa, soma hawa watu. Kuna watu wana fikra watakupa, na kuna watu wewe watakuwa una fikra utawapa. Kisha kuna watu ambao kwamba wao wana fikra watakupa, lakini wao hawataki fikra za kupewa. Na kisha kuna watu ambao kwamba wao hawakupi fikra wala wao pia hawataki kupewa fikra. Wako watu hawa katika jamii, lazima uisome ujue naishi naye vipi huyu. Huyu ni mtu hataki wazo la mtu, yeye ni kichwa chake ndo cha muongoza, lakini anapokuwa na jambo yeye huja akasema. Watu sampuli tatu. Sampuli hizi Mtume asema anzilu nasa manazilahum, waeke watu kwa daraja zao. Mjue huyu ni mtu ana wazo na ajue kushauri, huyu ana wazo hajui kushauri, huyu hana wazo wala hana ushauri. Ujue kuishi nao watu kama hawa na uwape daraja zao. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa yeye ndiyo uswatun hasana, kielelezo chema, na anachokisema yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama utaona kwake ndiyo chaanza kitu hicho, na katika vikao vyake mambo hayo ndiyo yanaanza kuonesha matunda yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja tuambiwa alikuwa amekaa kwenye majlisu ta'lim, kikao cha kufundisha, wa Abu Bakr bijanibihi, Saidina Bakar akiwa kandoni mwake, katika upambizoni mwake. Wadakhala Sayyiduna Ali, ghafla akaingia Sayyidina Ali katika kikao kile, wal majlisu mumtalia, na kile kikao kikawa kimejaa sana, hakuna nafasi, masahaba tele pale wamejaa. Saidina Bakar amekaa kando ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Saidina Ali yuwaingia, Alipofika ile hali na kikao kimejaa, Mtume yuangalia wapi nitamweka ndugu yangu. Saidina Ali ni ndugu yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bali akawa ni mkwewe, kampa binti yake. Saidina Ali tuambiwa karrama Allahu wajhah, Mwenyezi Mungu aliutukuza uso wake, manake lam yasjud li sanamin qat, hakuwahi Saidina Ali kusujudia sanamu. Na ana mabora kadhaa Saidina Ali, mabora kadhaa. Ukimsoma Saidina Ali ana mengi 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 mengi. Tosheka tu siku ya vita vya Khandaq alipokuwa yotoka kwenda kupigana Amr ibn Abdul Wuddi, Mtume alisema al-yawmu baraza al-islamu kullu al-kufra kullah, leo Uislamu wote umetoka kwenda kuupiga ukafiri wote. Saidina Ali siku ile akawa ni Uislamu wote na Amr ibn Abdul Wuddi akawa ndio ukafiri wote. Wakati amekuja kwenye kikao na kumejaa, tuambiwa Mtume kana yandhuru yaminan wa shimalan, Mtume akawa yuangalia kuliani na kushotoni, wapi nitamuweka ndugu yangu, wakati kikao tayari kimejaa. Saidina Abubakar alipoona ile macho ya Mtume, aliondoka yeye Saidina Abubakar akampisha Saidina Ali mahali alipokuwa amekaa. Nini? Ili kutuliza jicho la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Saidina Abubakar kulifanya lile tendo kumpisha Saidina Ali kwenye kikao, Saidina Abubakar akaambiwa na Mtume, ya Aba Bakar, e Abu Bakar we, la ya'rifu li ahli, hakuna mtu anayejua jamaa zangu, fadlahum, ubora wa jamaa zangu, illa ahlul fadli, isipokuwa wale wenye ubora. Wewe umetambua haki na ubora wa kizazi changu na familia yangu. Ali ni jamaa yangu, ndugu yangu, ni familia yangu. Basi hakuna ambaye kwamba atatambua ubora wake na utukufu wake isipokuwa mtu ambaye kwamba yeye pia ni mbora na ni mtukufu. Akawa Saidina Bakar ni mbora kwa kutambua cheo cha Saidina Ali karamallahu wajha. Anzilu nasa manazilahum, ndugu zangu, waekeni watu kwa daraja zao unapoishi nao. Saidina Khalid ibn al-Walid, huyu tuambiwa ni Saifullahi al-Maslul, ni upanga wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma huzima fil jahiliya wala fil islamia. Saidina Khalid hakushindwa vita wakati hajasilimu, hakushindwa anapoviongoza, wala alipokuja kusilimu pia hakuwahi kushindwa vita. Saidina Khalid ana mabora makubwa sana Saidina Khalid ibn al-Walid. Bali mfalme wa Rum aliwahi kumwambia Saidina Khalid, aanzala Allahu laka sayfan minas sama, wewe Khalid, kwani Mwenyezi Mungu alikuteremshia upanga wewe kutoka mbinguni, tuqatilu bihi, ambao kwamba upanga huo wapigana nao, fala tuhzamu abadan, hushindwi wewe, kwani huu upanga wako unteremshwa kutoka mbinguni na Mwenyezi Mungu wewe, mfalme wa Rum. Na wakati huo wa Romu wakiwa wajulikano serikali yao na daula yao, mpaka mwambie Saidina Khalid kwamba wewe huo upanga wako unteremshwa kutoka mbinguni, kwamba ukipigana huwa hushindwi. Basi Saidina Khalid waliwahi kuja kupishana kimaneno na kukawa na utesi kati yake na Abdurrahman ibn Auf. Abdurrahman ibn Auf tuambiwe kwamba ni katika wale as-sabiquna al-awwalun, wale walioingia kwenye Uislamu mwanzo mwanzo. Tuambiwe ni katika sadisu sita au sabiu sab'a, ni katika mtu wa saba ama wa sita katika wale waliotangulia kuingia kwenye Uislamu. Kila mmoja ana mabora. Saidina Khalid amekuja kuslimu baada ya Abdurrahman ibn Auf kwa muda. Abdurrahman ibn Auf amesilimu, yani ameingia kwenye Uislamu mapema. Walipokuwa katika kutoelewana hawa watu, Mtume alipokuja kuipata hii habari kwamba Saidina Khalid na Abdurrahman ibn Auf kati yao kuna utesi mdogo, alisema ashabi ashabi, masahaba zangu masahaba zangu. Hapa akimpendelea Abdurrahman ibn Auf akasema la tasubbu ashabi, musiwaudhi masahaba zangu, fa innahu law anfaqa ahadukum mithla jabali Uhudin dhahaba, lau mmoja wenu atatoa mfano wa jabal la Uhudi dhahabu, ma balagha mudda ahadihim wala nasifa, hatofikia kibaba cha sahaba wangu. Akimpendelea Abdurrahman ibn Auf kwamba huyu ametangulia, nyote ni masahaba zangu, lakini huyu ametangulia katika Uislamu. Anzilu nasa manazilahum, waekeni watu kwa daraja zao. Ndugu zangu, Bali Mtume ukimsoma namna alivyokuwa akiwaweka watu kwa daraja zao, mpaka ndani ya nyumba yake wakeze hawakuwa sawasawa. Alipokuja kuulizwa, man afdalu nisai indak, man afdalu nisai indak, nani mwanamke mbora kwako wewe Mtume? Akasema Aisha, bora kwangu ni na Aisha, nampenda sana. Yani Mtume hakuona uzito kusema yuampenda mkewe na Aisha radhiallahu ta'ala anha wardaha. Wenye wake wawili na wake watatu, mimi nina imani na ni mambo twayapitia na ni mambo twayaona na tuko ndani yake. Anayekuwa na mathna, wale wakeze huwa hawako sawa sawa. Yuko mke mmoja atakuwa ni mbora kuliko mwingine. Ni ile tu kwamba hawa ni mama watoto wangu, sina haja ya kuwataliki. Lakini lau tutakuja kwenye kuwaekea percentage ya ubora, si kwamba kila mmoja atapata percentage moja. Yule utampa 70 au 70, urongo. Kuna ambaye kwamba atapata 80 na kuna mwingine atapata 20. Na kuvumilia tu, tushaza watoto sita, lakini dhiki tupu ndani ya hii nyumba. Na kila mwanamke ana ubora wake. Kuna ule ambaye kwamba ukifika kwake utajua kupokelewa, umeingia bagi lako litapokelewa vizuri, uambiwe pole kwa kazi. Koti lako utavuliwa vizuri, litafute mahali liekwe. Kama ni kanzu itavuliwa, itafute mahali itundikwe. Kofia yako itavuliwa vizuri, itafute mahali iekwe. Kisha uambiwe utakula kwanza ama utakula kwanza. Wanawake pia nao hawako sawa katika kuamiliana nao, utaamiliana nao vile namna watakavyokuwa. Anzilu nasa manazilahum, waekeni watu kwa daraja zao. Mjeuri, mwanamke mjeuri utaishi naye kijeuri, na ule mwenye kuwa na sikitiko na wewe utaishi naye kwa sikitiko. Ajifanya yeye ni mjuaji, utaishi naye kwa ujuaji. Yule ambaye kwamba kwako ni sam'an wa ta'a, ya kusikiza, utaishi naye kwa sam'an wa ta'a. Hivi ndivyo mambo yalivyo, ndugu zangu. Watu hawalingani, watu hawawi sawasawa. Basi ndugu zangu, anzilu nasa manazilahum, waekeni watu kwa daraja zao. Hata watoto wako ndani ya nyumba hawalingani. Kuna mtoto atakuwa ni mtiifu kwako hata ukawa namna gani, na kuna mtoto kwako atakuwa ni mtiifu siku ukimnyoshea mkono kumpa pesa. Wake pia hivyo hivyo. Kuna mwanamke ni mtiifu kweli kweli, uwe utampa uwe hutompa, utafika nguo zako zimefuliwa na zimeandaliwa vizuri. Na kuna mwanamke ili muishi vizuri, mpaka ukifika mke wangu 5,000 hizi utakwenda nunua ukitakacho. Oh, mashallah, atakutekea mpaka jino la Disemba litaonekana. Lakini wengine bila ya chochote yuajua mimi ni mke, nafaa nijukumike majukumu yangu kama mke ndani ya nyumba. Si ndugu zangu,